Yes, bana, kikosi cha klabu ya soka ya Simba alfajiri ya leo kimeweza kufanya safari kutokea Dar es Salaam nchini Tanzania na kuelekea pale nchini Kenya ambapo watafanya safari ya kuunganisha mpaka kutua pale Johannesburg nchini Afrika Kusini, na yote hiyo ni kuelekea katika mchezo wa hatua ya robo fainali ligi ya mabingwa barani Afrika dhidi ya Kaizer Chiefs, mchezo ambao utapigwa siku ya Jumamosi ya tarehe 15 mwezi huu wa 5 mwaka huu 2021. So far kikosi ni kipana ambacho kimeondoka, lakini kuna baadhi ya nyota ambao wamesalia kutokana na sababu mbalimbali katika kikosi cha Simba. Ukitizama Simba ameondoka na wachezaji 24 pekee, benchi la ufundi pamoja na watu wengine ambao wanaungamana na msafara ule wa klabu ya soka ya Simba. Lakini mapema inaelezwa kwamba baada tu ya mchezo wa watani wa jadi kuahirishwa, mpishi wa Simba ambaye anatumika kwa ajili ya kuandaa chakula cha wachezaji pamoja na benchi la ufundi pamoja na meneja wa timu Abbas Ali, wao waliwahi mapema kule nchini Afrika Kusini kwa ajili ya kuweka protocols na kuandaa mazingira ya timu ambavyo itaweza kuja kufika, ambayo itatua siku ya leo akipenda Mwenyezi Mungu, kutokana na ratiba za safari jinsi ambavyo wameziarrange wenyewe Simba pamoja na ratiba za ndege. Kwa hivyo sasa kuelekea katika mchezo huo, kikosi ambacho kimeondoka na Simba ni wachezaji 24 pekee. Tukianza idara ya goalkeeping, ambao wameondoka ni magolikipa wote wa Simba ambao ni Aishi Manula, Beno David Kakolanya pamoja na Ali Salim. Lakini kwenye idara ya ulinzi ambao wameondoka na timu ni Shomari Salum Kapombe, Joash Onyango, Pasco Wawa Sergi, Ibrahim Ame, Erasto Edward Nyoni, Gadiel Michael Kamagi, Mohamed Hussein Zimbwe Jr, Kennedy Wilson Juma pamoja na David Kameta Duchu. Pia eneo hili hakuna ambaye ameweza kuachwa. Eneo la kiungo, John Gerard Mkude, Larry Bwalya Soft Touch, Mzamiru Yasin Selemba, Louis Jose Miquissone, Hassan Dilunga HD, Chama Clatous, Francis Kachi Kahata pamoja na Tadeo Lwanga. Eneo la ushambuliaji, Meddie Kagere, John Raphael Bocco, Ibrahim Ajib Migomba sambamba na Chris Kope Mugalu. Sofa hii ndio orodha kamili ya wachezaji ambao wanaelekea pale nchini Afrika Kusini. Ukitizama kwenye orodha hii in deep, haujasikia jina la Perfect Chikwende, lakini pia haujasikia jina la Miraji Othman Sheva, lakini pia sambamba na hao haujasikia jina la Bernard Morrison BM3 mzee wa kukera pamoja na Said Hamis Ndemla. Ukitizama kwenye taarifa ambayo imetolewa na meneja wa timu yani Patrick Rweyemamu, ameeleza kwamba mzee wa kukera Bernard Morrison ataungana na timu kule Afrika Kusini siku ya kesho kutokana na kukamilisha taratibu zake za kusafiri hapa nchini Tanzania na kuelekea pale nchini Afrika Kusini. Kwa hivyo haina shaka wachezaji 24 ambao wamesafiri basi kesho watakuwa 25, kwa sababu Morrison akipenda Mwenyezi Mungu ataungana na timu siku ya kesho huko nchini Afrika Kusini. Kwa hiyo wengine wameachwa kwa sababu mbalimbali, akiwemo Perfect Chikwende ambaye yeye ni ineligible player kwenye mashindano haya ya CAF. Tunajua Perfect yeye haruhusiwi kucheza michuano hii ya CAF Champions League, lakini wengine Miraji pamoja na Said Hamis Ndemla, pengine sababu za kiufundi na mahitaji ya mwalimu kuelekea katika mchezo huo, akaona tu ni vyema wakasalia katika viunga vya jiji la Dar es Salaam. Kwa hivyo kikosi kamili cha Simba ambacho kimeelekea kule nchini Afrika Kusini na jinsi ambavyo mwalimu ataelekea katika mchezo huo, ameona nyota hao 25 ukimjumlisha na Bernard Morrison endapo akiungana na timu basi wataweza kumtafutia ushindi katika mchezo huo wa robo finali. Fahamike kwamba huu sio mchezo tena wa kwenda kutafuta sare, huu sio mchezo tena wa kujaribu kufanya aggregate na vitu vingine kama hivyo, bali ni mchezo wa kutafuta alama, wa kutafuta nafasi ya kuelekea katika nusu finali. Kwa hivyo jinsi ambavyo energy kikosi unavyokiandaa katika mchezo wa ugenini, unatakiwa pia kukiandaa vyema kikosi chako kuelekea katika mchezo wa nyumbani. Kwa hiyo sio tena mchezo wa kukaa nyuma, sio mchezo tena wa kwenda kusema angalau sare ama vitu vingine, anything can happen, na inabidi uweze kujipanga katika first leg pamoja na second leg ili kuweza kusecure semi final spot katika michuano hii mikubwa kabisa ya ngazi ya club barani Afrika. Lakini pengine energy ya Simba sijui itakuwaje baada ya mchezo wa dabi ya Kariakoo kuahirishwa.
Kwa sababu mwanzoni plani ya mwalimu Didi Gomes da Rosa alipanga kwamba mchezo wa dabi ya Kariakoo autumie kama influencer ama motivation kuelekea katika mchezo huo dhidi ya Kaizer Chiefs. Kwa hiyo pengine wangepata ushindi wa matokeo mbele ya Yanga, ingekuwa ni motivation kubwa kwa wachezaji pamoja na benchi la ufundi na mashabiki pia kuelekea katika mchezo huo dhidi ya Kaizer Chiefs ya pale nchini Afrika. Lakini pia tunajua wakati Simba inaondoka, nahodha John Raphael Bocco alipata kuzungumza kidogo, na tunaweza kupata clip hapa ya kile ambacho anakizungumza John Raphael Bocco ambaye nahodha wa Simba kuelekea katika safari hiyo ya Simba kule nchini Afrika Kusini. Msikize kidogo nahodha, alafu kisha tuje tuhitimishe na kupata comments za wadau wanasemaje juu ya robo finali hii kati ya Kaizer Chiefs dhidi ya Simba. Huyu hapa ni John Raphael Bocco, nahodha wa Simba.
Mimi naamini kwa tumejiandaa toka msimu uanze, klabu ilikuwa na malengo yake na sisi ndio wafanyakazi wa klabu kuhakikishia tuweze kutimiza. Kwa na Mungu katujalia hapa tutamaliza kufanya maandalizi yetu vizuri na tunaamini tutaweza kupata matokeo mazuri katika mchezo. Kiujumla timu yao ni nzuri kweli, hatuwezi kuwadharau. Tunaamini tutaenda kukutana na changamoto ya huo mchezo. Tunaamini mchezo mgumu utakuwa, lakini sisi bado tunaamini kwa upande wetu kwa maandalizi yetu ndio yatatusaidia tuweze kufanya vizuri katika mchezo. Kwa hiyo tunaamini kabisa tutaenda kumalizia maandalizi yetu vizuri kutoka South Africa na tutapata matokeo mazuri.
Yes, na hayo ndio ambayo ameyasema nahodha wa Simba John Raphael Bocco wakati ambapo kikosi kinaondoka kuelekea pale nchini Afrika Kusini. So far ni maneno ya kutia tumaini kwa wanasimba, lakini pia kuwaelezea uhalisi kwamba Simba hawawadharau Kaizer Chiefs kama jinsi ambavyo imekuwa ikiandikwa kutokana na rates ambazo Simba imefuzu nazo na jinsi ambavyo performance ya Simba imekuwa kwenye hatua ya makundi. Kwa hivyo sasa Bocco ameweka wazi kwamba Simba haiwadharau Kaizer kutokana na matokeo yao ya hivi karibuni, akiamini kwamba ile ni timu kubwa na huu ni mchezo wa mtoano, kwa hiyo anything can happen. Wao wanajipanga kuweza kupata matokeo mazuri, lakini mchezo wa mpira wa miguu unakuwa tricky na lolote linaweza kutokea. Hayo ni maoni ya John Raphael Bocco, nahodha huyo wa Simba. So far mimi sina la ziada mpaka hapo unafikia. Naomba unipe mawazo yako, pengine kuachwa kwa kina Miraji Ndemla pamoja na Chikwende ambaye na Morison pia, unahisi kuna changamoto yote kuelekea katika mchezo huo dhidi ya Kaizer Chiefs?
Waache leo wacheke pakiwa jua linawaka, lakini kesho watacheka mbavu zao zikiwa jalalani, kunguru wanatafuna. Yaani nikwambie
Yanga yangu nitakufa nayo na naipenda. Lakini kwa mpira wa leo hata kocha mwenyewe kafanya hesabu mbovu.